Tumekuchukulia rais. Tunataka tukuabudu tena kwa upya Bwana. Tukuabudu tena kwa upya. Hii ni kazi. Mwambie leo. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Lazima nyumba ya Mungu iwe smart.
Ni haja ya moyo, ni kiu yangu, Bwana nifanane nawe, fanane nawe. Maombi yangu jioni ya leo, Bwana yafike kwako.
Inua mikono juu, anza kumwomba Mungu, anza kumwomba. Usimwombe Mungu ashike wengine, mwambie Mungu akusemeshe wewe uliopo. Tusirushe mpira, mwambie Mungu chochote utakachoniwezesha mimi nitoe sehemu fulani kwa ajili ya hii kazi ya siku 60 mahali hapa, ambapo tunaenda kumjengea Bwana sehemu nzuri ambapo watu wakija watafurahia Mungu. Watu watakuja kanisani, wamama wana lipstick zao, wamama wamevaa viatu vyao vizuri, kusiwe na matope wala kusiwe sijui na mvua chochote kile. Nyumba ya Mungu iwe smart. Tuinue standard roho ya viwango vya roho ya ubora. Twende mbele za Bwana. Orakabo korobobo. Baba, kwa jina la Yesu, nyumba yako itajengwa kuwa ni nyumba ya sala. Mungu, tunasimama mbele zako leo. Nyumba yako ni sehemu ambako unapokaa wewe, sehemu mahali hapa ambako ni sehemu ya sanduku lako la agano linakaa. Lakini tumefanya vitu ovyo ovyo, tumefanya vitu ovyo ovyo, shagala bagala. Mungu, naomba utusamehe, kuanzia kwenye kwaya, kuanzia kwenye vyombo, kuanzia kila sehemu maandalizi ya ibada. He Mungu, naomba utusamehe leo, turejeshe ile nguvu ya roho ya viwango vya kuabudu wewe. Ewe Yesu, mataifa na mataifa watakuja mahali hapa, watumishi mbalimbali kutoka nchi za nje watakuja mahali hapa, watumishi mbalimbali kutoka Tanzania watakuja mahali hapa, na wakifika watakutana na uwepo wako Bwana. Inua mikono yako juu sifa. Orakabo, kuna wengine haombi, wanafanya utani. Mwambie Bwana, Baba, tunasogea mbele zako Yesu. Baba, jioni ya leo, hebu sema Bwana Yesu atakainua viwango vya roho ya ubora wa kukuabudu wewe kwenye madhabahu. Mbona siwasikii mnazuka? Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nainua viwango kuabudu wewe.
Sema Bwana Yesu, nainua viwango vya kukuabudu wewe. Wewe ni Mungu mtakatifu ambaye umejaa ubora wote, uzuri wote na utakatifu wote.
Mungu mtakatifu ambaye umejaa ubora wote, uzuri wote na utakatifu.
Ewe Yesu, ewe Yesu, tunarudi kukuabudu wewe katika roho na kweli.
Ewe Yesu, ewe Yesu, tunarudi kukuabudu wewe katika roho na kweli.
Cha kwanza ni mioyo yetu, cha pili tukuwekee mazingira, ushuke sehemu safi, sio sehemu chafu.
Kwanza ni mioyo yetu, cha pili tuwekee mazingira, ushuke sehemu safi, sio sehemu.
Ewe Yesu, ewe Yesu, ulisema nyumba yako itakuwa ni nyumba ya sala. Ewe Bwana, tumerudi upya kukuabudu wewe Bwana, kama huduma ya The Grace of God na Watanzania na mabara yote ya Afrika. Umesema na mtumishi wako, Mungu yuko bara la Afrika. Ewe Yesu, leta uamsho Tanzania, leta uamsho kwenye madhabahu hii. Ewe Bwana, tusione gharama yote kukuabudu wewe asubuhi, mchana, jioni, kila mahali Bwana. Ewe Yesu, tukuabudu wewe Bwana katika jina la Yesu.
Ewe Yesu, tukuabudu wewe katika jina la Ewe Yesu, sehemu hii Ndani ya siku 60 watu wakija mwezi wa sita mahali hapa watasema wow, nini kimetokea mahali hapa?
Ewe Yesu, sehemu hii ndani ya siku 60 watu wakija mwezi wa 6 mahali hapa watasema wow, nini kimetokea mahali hapa? Ni kwa sababu ya jina lako likakuabudu wewe.
Kwa sababu ya jina lako likakuabudu wewe.
Milioni 100 Mungu ni kitu gani kwako?
Milioni 100 Mungu ni kitu gani kwako?
Ni kitu kidogo kwenye ufalme wako.
Ni kitu kidogo kwenye ufalme wako.
Fedha na dhahabu ni mali yako.
Fedha na dhahabu ni mali yako.
Mungu uliye hai, tuboreshe eneo la kurusha vipindi.
Mungu uliye hai, tuboreshe eneo la kurusha vipindi, sehemu hii kuwe na studio.
Sehemu hii kuwe na studio. Ewe Yesu, tuwe na mziki mzuri wa zaidi ya milioni 30.
Ewe Yesu, tuwe na muziki mzuri wa zaidi ya milioni.
Ewe Yesu, tuwe na viti vizuri, tuwe na praise team nzuri.
Ewe Yesu, tuwe na viti vizuri, tuwe na praise team nzuri.
Ewe Yesu, sehemu hii tukaweke paa nzuri.
Ewe Yesu, sehemu hii tukaweke paa nzuri.
Ewe Yesu, Mungu uliye hai, hili ni ombi letu, ukalisikie Bwana.
Ewe Yesu, Mungu uliye hai, hili ni ombi letu, ukalisikia ee Bwana.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Oh!
Hakika wema nazo fadhili
Simama na vizuri. Daudi alitamani, Daudi alikuwa mfalme, akatamani kumwabudu Mungu wakati wote.
zitanifuata
Oh,
nitakaa nyumbani mwa Bwana
oh, oh,
siku zote za maisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu alinisemesha unabii wa mwaka huu, sijawahi kufundisha hicho kitu. Hebu sema ni hatari kubwa. Unakuja kanisani unaangalia mama fulani amevaa nguo gani, leo atazungumza nini, au mwinjilisti leo atasema kitu gani. Ni hasara. Hebu sema ni hasara kubwa. Mimi nimeamua kufunga. Hebu sema rafiki, mimi nimeamua kufunga kampuni yangu zaidi ya ofisi 3. Nikawepo hapo mafundisho ya nini? Vyombo maana mtulie kidogo. Kuna sehemu nataka niwaingize. Tuonekane roho ya mazoea. Hebu sema imelazimu niache.